Kinaweza kuingia ndani ya mwili, aidha kwa kuvuta au kwa kukila au kwa kunywa au umejipaka tu aina ya sumu fulani ambayo ikiingia ndani itapelekea madhara makubwa au madogo. Na pia sumu hizi kuna makundi tofauti. Unapowekewa mtu sumu au unapopewa sumu, unatakiwa ujue ni aina gani ya sumu ambayo umewekewa. Tukisema sumu ambayo tutakazozitaja ambazo unatakiwa kuzielewa, kuna sumu ambayo inaathiri katika mfumo wa damu. Mbeleni tutaelezea vipi sumu hiyo, na pia kuna sumu nyingine inaathiri ile mishipa au tunaita nerve, na pia kuna sumu nyingine utakuja kuona inaenda kustopisha moyo, ambayo sumu hii inaenda direct inazuia moyo usifanye kazi. Na pia aina ya mwisho ni sumu ambayo inaenda kukaa kwenye misuli yako. Kila msuli unaojua ndani ya mwili ukipokea sumu hii unapata tatizo. Tukiangalia sumu ya mwanzo ambayo tumesema sumu ya damu. Sumu ya damu ni sumu hii endapo umewekewa kwenye chakula au umewekewa kwenye kinywaji, unamkuta pale endapo unakunywa sumu hii unajikuta mtu anatoka damu za pua, unatoka damu za macho, za masikio pamoja na mdomoni. Kwa hivyo hii ni sumu, ni aina ambayo inaenda shambulia damu, ili damu inakuwa inavunjika vunjika, haiwezi kuziba. Na tukiangalia sumu nyingine ni ile sumu ambayo inapatikana katika wanyama ambao wana viumbe tofauti. Sumu hii inaitwa sumu inaenda shambulia mishipa ya fahamu. Tukisema sumu hii endapo inaposhambulia mishipa ya fahamu, husababisha mishipa ile ya fahamu kutofanya kazi uzuri au kutofanya ajibike ile kazi ipasavyo. Kwa hivyo ile hisia yote ambayo inasafirisha, kwa hivyo inakuwa inapotea. Kwa hivyo mtu hupelekea kifo cha hafla. Na hapo utaona kuna sumu hizo watu wanatengeneza za kuvuta, unaweza ukavuta baadaye inaathiri mishipa yako ya hisia. Na pia tukiangalia upande mwingine ni sumu ambayo unaenda kushambulia misuli. Tukisema misuli yote ambayo ipo ndani ya mwili, unapopoa sumu hii, maana yake ile misuli inaenda kushambulia na inakuwa inakaza, yani inakuwa kama mtu ambaye aliyepata masas. Kwa hivyo misuli inapokaza ipelekea maumivu makali, na pia unaweza kuona ule msuli unapiga rangi nyeusi. Mfano mnyama ambaye anapatikana baharini wanamuita ngebwe. Mnyama huyu ana miba, ukimwangalia kote mwilini, endapo akikutafuna inaweza ikapiga weusi ile sehemu. Kwa hivyo sumu hii inaathiri sana misuli na ile maeneo ambayo imezunguka misuli tunaita soft tissue. Na pia tukiangalia ni sumu ambayo inaenda katika moyo. Kwa hivyo sumu hii inapoenda katika moyo itasababisha matatizo makubwa, moyo kutosukuma damu nzuri, na pale unamwona mtu anapata tabu ya kuhema. Kumbuka sumu hizi hutumika sehemu mbalimbali kuua wadudu, kuua watu ambao watu wana uhasama. Kwa hivyo mtu anaekewa, au umeenda katika sehemu, katika msitu, kaja mnyama kakutafuna, unaweza ukapata sumu hii. Na ukiangalia hapo chini tumekuwekea aina za sumu tofauti ambazo wadudu, wanyama, ambazo sumu nyingine ni hatari. Nadhani kuwa unaweza ukaona sumu nyingine ambazo zinapatikana kwa wadudu ambao hujawahi kuwaona, lakini kwa kupitia video hii tutakuwekea chini wadudu tofauti.